It's a territory whose existence remains unknown to the world except to a few who call this crater home. It appears desolate, but this consecrated gate lets you into a secluded world teeming with life.
Hii kitu inaitwa munge na Kimiru. Hii tunaua sababu ya kuomba Mungu wakati ya kuingia na wakati ya kutoka. Mbuzi inachinjwa polepole. Mbuzi moja ni kubwa inatosha kabisa. Wazee hata kutoka 1901 walikuwa wanaweka, na sisi nakuya kutoka 57 mimi nakuta kunawekwa.
Entering the caves for the first time is unnerving. It's like an endless maze. If you don't know where you're going, you will end up just anywhere. This path leads us to Baby Ntinyari's abode. Under ordinary circumstances, no child is to be found here. Ntinyari is an exception. She had to follow her grandmother to the caves after her mother abandoned her. But they are not alone. Their neighbors live in dozens of structures lining the gorges.
Ni kijiji hii. Tunaona hata vandile. Tunaona manyumba huko.
Hii munaita upstairs ama munaita gorofa?
Hapa ndio kunaitwa Makatu. Hii ni mangoroba ya Mungu.
This territory, so primal and untouched, abounds with wildlife.
Manugu ni wengi zaidi zaidi, maelfu na maelfu.
Kama mtu hapana iko hapa, nugu naingia. Nyadi naingia nakula chakula.
Na saa zingine hapa usalama wetu kama upande wa nyoka ni kwa sababu wa nugu. Nugu akiona nyoka anaua, lazima auwe.
Fisi inasumbua watu usiku.
Mlango unafungwa kabisa. Sio naona hii nyumba hii inafungwa sasa namna hii. Unafunga hapa na kamba.
Here, there are no padlocks, there are no radios either, no mobile phones because there's no network coverage anyway, and we are told no money as well.
Hapa pesa utaitishwa change jioni. Ndio. Majangili wanajua si unajua ni watu tuna shida na wao. Wanakuja mchana kama ni maji nisaidie maji ya kunywa ama saa zingine. Sasa hivyo ukiwa na pesa ni hatari.
They have to keep their money in villages far away from the crater where they buy foodstuff to sustain them here.
Hapa nduka hakuna. Na hakuna mtu anaweza dhubutu kuweka nduka hapa. Ukiweka nduka hapa ndugu yangu, sijui kama ni roho umeweka, sijui kwa moto.
Danger lurks in the canyons, they say.
Mpaka Mungu atusaidie, mpaka Mungu atusingire. Hakuna mwingine, Mungu pekee.
Hakuna mgeni anaweza kuja hapo usiku. Ukitaka kumuua akiwa hapo, ukiwa hapo unachukua mawe kubwa unagonga yeye.
Unagonga mgeni.
Kuna watu wengine mbaya, andui. Kuna wandila wanaendanga na maiki. Ile moto mbaya.
Cattle rustling is now more than ever threatening their lives, with a biting drought pushing thousands of livestock into their territory for water. Bandits could lay an ambush here any time.
Hata saa hii tunalala roho mkononi, wasiwasi kwa sababu ya hao maadui. Hatujui adui ni nani, najua ni adui tu.
Hata mkiondoka shauri yenu.
But who are these people who have defied the forces of civilization in a fast-changing world?
Sisi ni wazaliwa wa Meru.
Na sasa wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Chebet.
Sebeti. Wewe Mluya?
We were first introduced to Peter Kabiritho as the man of this home.
Hapa ni kwa mtu mwingine nani anaenda kuleta chakula?
This conversation would introduce us to a rare arrangement of family structure unique to this indigenous community.
Huyo? Hiyo ni mke yangu, lakini tunakaa naye tu.
Si bibi yako kwa nini?
Si bibi yangu kwa ya ile ya kawaida. Wacha nikwambie. Unajua ile mtu alika yako hata bibi yake ni Ni wangu.
Ni wako. Okay.
Si ndio?
The walls of this crater may isolate them from the world outside and even common law as we know it, but unspoken rules dictate conduct here.
Hapa kulingana na mila yetu hakuna mwanamke mchanga anaruhusiwa kuja hapa. Wale wanawake wanaruhusiwa kuja hapa ni wale wamemaliza kazi ya kuzaa watoto. Ukiingia kwa hii maji huwezi zaa watoto tena. Ni sumu. Ng'ombe ikilamba hivi tutakula nyama saa hii.
These poisonous waters, though, are the reason why they risk it all to be here.
Unajua mtu iko na taabu, hakuna kitu yote anakataa kufanya. Sasa hakuna starehe.
This crater derives its name Magadho from the Magadi soda mineral formed in these waters.
Hii ni kama shamba, sababu inasomesha watoto.
Hii tunauza Isiolo, tunauza hata Mandera, tunauza hata Wajir, hata Mgoto, wapi tunauza. Hii inatumiwa sana kwa ngamia. Hawa Somali na Waborana sana wanapenda kutumia na ngamia zao. Na huko tuseme kama upande wa Isiolo ama upande wa Samburu wanatumia na tumbako. Tumbako hii ya kula.
Verano Mulantoiti Erando is the appointed chairman of this community. His 4 children have made it to universities and colleges through the proceeds from these mines.
Sasa hapa tumekuja kufanya kazi ambayo tumerithi kwa mababu zetu.
A painstaking day-long job which the elderly women and men rise up early every day to do.
Saa 12 wanarauka hapa kuanza kubeba wakitoa pale juu. Ikifika tuseme kama saa 4 jua inakuwa kali, mbuzi nafunga barabara, ng'ombe nafunga barabara, huwezi pitana na ng'ombe na unabeba. Sasa unakuja kazi hapa.
We are curious to know why the pools are of different colors.
Ni maumbile tuseme ya Mungu, lakini ile makato itatoka hapo itakuwa pia tofauti. Kama ile ya green zaidi ile itatoka magato green ingine tunaita ndengo. Kama hii itatoka makato nyekundu. Hii naye hii white hii itatoa white. Unaona? Yote inapakana na yote inatoka mahali moja, lakini na sijui ni kwa sababu ya nini, sijui ni kwa sababu ya nini.
Since time immemorial, they have been working the mines only by hand.
Mbona hamtumii jembe?
Ni marufuku hapa. Kuna mama ingine ambaye tunaweza kumuita nani sijui. Nilikuwa niulize yeye habari ya hii vijiko. Akasema Mungu ndiye alisema kijiko isiingie hapa.
Those commands they believe to be from God have helped to keep this place pristine, perhaps the reason why the mines have never been depleted after more than a century of harvesting.
Ni ya 19 mimi sijui. Sasa kama unasikia babu yangu alikuwa hapa 1914, alikuta babu yake pale. Sasa hiyo mashimo si ya jana hii.
The crystallized salt cakes are scooped out to drain water. Afterwards, they are wrapped in banana leaves with precision that leaves the whole stack modeled in a similar fashion.
Ni kazi nzuri yenyewe na makato ina pesa, lakini hatuna soko.
Unable to reach the markets, middlemen make a kill from their sweat.
50 kg, 50 kilos. Tunauza hapa kwa shilingi 1000, 2000. Yeye anakwenda huko anauza 10,000.
Climbing up the hill from the bottom of the valley is a tough challenge, at least for any stranger in this land. I can't imagine having anything on my back right now. But these women, they have to do this at least twice daily.
Once home, more work awaits the women, a chore they will perform until the sun dips. The valley becomes alive with their songs and laughter, like the Golan Heights in Syria. This is a shouting valley. Sylvia Chebet, Sunday Live, Magadho, Isiolo County.